Na sasa ni burudani, na kama ulifikiri kuwa harusi ya Priyanka Chopra na mpenzi wake Nick Jonas nchini India iliyofanyika hivi karibuni ilikuwa ni ya kukata na shoka, unaweza kuwa umekosea kidogo tu. Harusi nyingine ya kifahari basi imefanyika nchini humo na kujumuisha mastaa pamoja na wanasiasa mashuhuri wa kimataifa. Tunaungana naye Harrison Kamau kuelewa zaidi kuhusu harusi hii inayosemekana pia ilikuwa ya gharama ya juu kabisa kihistoria. Karibu Kamau.
Asante sana Maria. Kweli kabisa kama ulivyosema, harusi yake Priyanka na Jonas, watu walifikiri kwamba ndio harusi ya gharama ya juu zaidi, lakini huenda walikosea, kwa kuwa sasa tunazungumzia harusi yenye gharama ya juu zaidi, gharama inayokadiriwa kuwa takriban milioni 100. Harusi yake Aisha Ambani na mpenzi wake Anand Paramar, ambaye hasa yule mwanadada Ambani ni binti ya tajiri mkubwa zaidi nchini India anayekadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 40, huku mpenzi wake huyu Anand Paramar akiwa ni mwana wake Asha Paramar ambaye pia anakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 10 nchini humo.
Kweli kweli katika harusi hii dunia nzima, nini haswa, kulikoni?
Kilichofanya harusi kuwa ya kipekee na ambayo imezungumziwa sana ulimwenguni, kwanza kabisa gharama yake inakaribia ile ya Prince Charles miaka 37 iliyopita iliyokuwa ya gharama ya milioni 110. Sasa unasikia harusi inakadiriwa kutumia milioni 100 za dola. Kitu cha pili ni kwamba ushawishi wa wazazi wa wanaharusi hao wawili ni ushawishi mkubwa kwa kuwa wamemiliki karibu biashara zote nchini India na pia ulimwenguni.
Kamau, katika harusi ya kina Chopra na mwenzake yule mpenzi wake Jonas, tuliona mambo makubwa kama vile mafarasi ya goldi, tukaona keki yenye urefu mkubwa kweli kweli. Kwenye hii kitu gani hasa kimeonekana pale kinavutia zaidi?
Maria, hii imetia fora zaidi kwa ile ya Chopra. Kwa kweli hata waoka keki walitoka Dubai na kwenda kule India. Lakini sasa baadhi ya wageni katika harusi hii yake Ambani ni kwamba mpaka mwanamuziki kiasi ama kiwango cha Beyonce ni mmoja wa wageni ambao wameshuhudia harusi hii ambayo sherehe zake zimekuwa katika siku 4 zilizopita, harusi yenyewe ikiwa hapo jana siku ya Jumatano. Wengine ni kama vile aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Hillary Clinton na vile vile John Kerry miongoni mwa wengine wengi. Jambo lingine ambalo pia limeshangaza wengi ni kwamba familia hizi zimelipia wageni mashuhuri vyumba katika hoteli 5 za kifahari mjini Udaipur, mji ambao uko karibu na ziwa katika nchi ya India, na vile vile ikisemekana kwamba wametoa chakula kwa zaidi ya watu 5100 kwa siku 4 ambazo zimepita, na sio chakula kimoja tu, vyakula mara tatu kwa siku kwa watu 5100.
Kama unapozungumzia masuala ya mlo pale, na mimi natamani ningekuweko pale. Vipi utamaduni? Kulikuwa utamaduni ukoje kwenye harusi hii?
Utamaduni pia ni ule wa Kihindi ambao tukikumbuka wakati wa harusi ya Chopra mambo yalikuwa ni sawa kabisa. Na wakati huu kwenye picha Instagram, Beyonce alionekana akavalia mavazi ya Kihindi na vile vile shanga za dhahabu.
Sawa sawa. Shukrani sana Kamau kwa taarifa hiyo na kushukuru kweli kweli. Na taarifa za burudani zinakamilisha matangazo yetu ya leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Lale salama.